Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Ya, na hapa leo unapoweza kuiona video hii nipo maeneo ya Tazara, makutano ya barabara ya Nyerere na ile barabara ya Mandela. Hii hapa ni barabara ya Mandela ambayo imeanzia all the way from pale tunaita Ubungo mpaka bandarini. Alafu hii hapa ambayo daraja unaliona juu hii ni flyover ya Mfugale, daraja la Mfugale ambayo ndio barabara ya Nyerere. Nini kimenileta huku? Kilichonileta huku sio ku explore hizi barabara. Hizi barabara tusha explore sana. Kilichonileta huku ni ku explore kipande ambacho kilibakia kukamilisha mwendo kasi wa maeneo ya kuanzia mjini kupitia Buguruni mpaka kuunganika na barabara hii ya Nyerere. So kile kipande kimeshaisha. Kwa ndio tupo hapa kuja ku explore in details. Ya, hapa ni maeneo ya Tazara kama nilivyokuambia, unaweza ukaona hapo. Ya, so twenzetu tukaone ni kuna fananaje. Ya, hapa ni chini daraja la Mfugale. Kwa mujibu wa wenyewe wenye mamlaka ya huduma hii ya mwendokasi wanasema kwamba imeshakamilika kwa 100% kwa sasa, kwa sababu ilikuwa 99%. Ya, maana ishakamilika kwa 100%. Tunachosubiri ni magari tu, hasa hii ya mwendokasi kutokea mjini kwenda Gongo la Mboto, ya, na ambayo imekuja kufanya connection hapa itaanzia huku Gongo la Mboto, maanake hapa zitakona zingine zitapita hapa kuelekea, hizi zitakuwa zinaelekea Ilala Boma au gerezani. Kwa hiyo zitakuwa zinapitia Buguruni. Kwa hiyo na kipande hichi ndio kilibaki. Unaweza kwenda kutazama video ile ambayo nilifanya kuhusu Buguruni mwendo kasi, utaona pale kwamba kipande hiki hapa kilikuwa bado. So leo ndo tumekuja kukamilisha kipande hichi ambacho kimeunganisha Mandela Road na hii tunaita Nyerere Road, ya, katika sura hii hapa ya mwendo kasi. Namba ni kiwanda cha Bakhresa kama unavyoweza kukiona, ni maarufu sana kituo hiki cha Buguruni Bakhresa ndo hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ndivyo panavyoonekana. Hii ni mitaa ya Bakhresa. Alafu hiyo ndo mwendo kasi hapo kati hapo imesha kamilika. Yeah. So niandikie kama wewe ushawahi kufanya mitikasi maeneo haya hapa kwa Bakhresa labda, na maeneo mengine kama hayo. Haya Buguruni, Mitumba kipindi kile, andika hapo chini na hali ilikuwaje. Hii hapo nyuma ndio flyover ya Mfugale. Ya, na leo barabara ni nyeupe sana. Yani hakuna foleni. Yani kama ingekuwa Dar ndo inakuwa hivi, hamna foleni kiasi hiki, ingekuwa unyama sana. Yani hamna foleni kabisa kabisa leo. Ya, na magari yamepungua labda kutokana na sikukuu na leo ni weekend. So inawezekana sababu ndio hiyo hapo. So hivi ndio inavyoonekana tukiwa tunasubiria ile magari yafike tuanze kupanda ya kwenda Gongo la Mboto na maeneo mengine. Kwa hiyo Buguruni nao wako completely Buguruni wana faida mbili miendokasi yao. Kuna ambayo itakuwa inaenda mjini kupitia Uhuru Road na kuna hii nyingine itakuwa inaenda labda Mbezi, barabara hii ikikamilika ya Mandela Road kipande cha kuanzia Sheli mpaka pale Kijazi. Kwa hiyo watakuwa wanaenda Mbezi. Ya, kwa hiyo Buguruni wamepata upendeleo namna hiyo. Ya, na hii hapa ndivyo ambavyo inaonekana Dar es Salaam leo. Leo bwana ni siku ya sikukuu kama nilivyowaambia, lakini pia ni weekend, basi hakuna magari, yani sio Dar tulioizoea. Yani leo hata ukisema utoke saa muda wote unaotoka unafika sehemu usiku kwa muda huo huo. Kwa hiyo twenzetu, na hapa ndio kiwanda cha Bakhresa. Ya, kama ulishapiga box hapa niandikie. Ya, hapa nje kuna wale wauzauza bidhaa mbalimbali, unaweza ukaona. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inaonekana Buguruni. Ya, hapa ndo kituoni Bakhresa. Hapa ndo kituoni Bakhresa, ngoja tuvuke. Hii hapa ndo barabara ya mwendo kasi sasa yenyewe. Ya. Na ndo inavyoonekana. Unaweza ukaona.
Ya, ni unyama sana. Huu mradi ukija ukikamilika itakuwa ni miongoni mwa changes kubwa sana ambayo imeleta katika jiji la Dar es Salaam. Hizi barabara zote zikija zikikamilika kama hivi, basi itakuwa unyama sana. Ya, Dar es Salaam itakuwa inang'aa sana, eh? Na itakuwa na unafuu wa mambo ya usafiri. Ya. Kwa hiyo tuombe tu ikamilike, ili tuweze kufurahia huduma hizi hapa za mwendo kasi. Ya. Na probably mpaka kufikia AFCON itakuwa tayari. Ya, itakuwa tayari na tutakuwa tuna Dar es Salaam itakuwa imekuwa connected na mwendo kasi katika sehemu zote. So hivi ndio unavyoweza kuona kule. Kule ni Nyerere Road na ile daraja la juu pale ni Mfugale. Afu hii hapa ni SGR iliyopita juu hapa. Hilo ni daraja la SGR. Hapa ni Buguruni. Yeah, so ngoja tuangalie hapa tunavukia wapi. Hii chini hapa ni reli ya zamani. Buguruni relini. Yeah. Hapa chini ni reli ya zamani hapa. Kwa hiyo twenzetu. Yeah. Twenzetu hapa tupite kwa huku hivi. Kwa hiyo mwendo kasi imekamilika kwa kipande hichi hapa ambacho kilisalia, na unaweza kuona vituo ndo hivyo hapo vya mwendo kasi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo linapendeza ya hapa maeneo ya Buguruni. Hapa ni maarufu sana kwa kuuza mbao na mambo mengine kama hayo. Ya. Kwa hiyo na uzuri kuna sidewalk. Hiki hapa ni moja ya kituo. Hiki sasa sijui kituo hiki kitaitwa Bakhresa au sijui kitaitwa Buguruni nini, na kirefu. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo ambavyo yalivyo katika jiji la Dar es Salaam. Ya. Ya. Buguruni hapo. Buguruni zamani kulikuwa na usela usela fulani wa kizamani ule, lakini sasa hivi umeshaisha. Kulikuwa na usela kinoma hapa zamani, ila sasa hivi masela wamezeeka, wengine wamekufa. Kwa hiyo Buguruni ni miongoni mwa neighborhood ambazo ni salama katika jiji la Dar es Salaam. Ya, sio kama ambavyo ilikuwa zamani kwamba usela mwingi, sasa hivi hamna mambo hayo. Hapa Buguruni nakumbuka kipindi hicho nafanya kazi kwa Bakhresa, niko tandi boy. Hapa mbele hapo ukipita ilo daraja la mbele hapo la kivuko sheli hapo mbele, watoto wa Buguruni walikuwa wezi kinoma yani. Lori ikifika pale inatoka mkoani, kama mbeba beba vitu sijui kuku sijui nini, si unajua madeva malori watu tunaweka vitu pale chini pale. Kwenye karibia na tanki pale kuna kitu, kuna sehemu pale kama sanduku la kuwekea vitu. Oh, wanashusha. Nishashuhudia wanashusha sana. Wanashusha, wengine wanafungua kwenye mafuta, malori ya mafuta wanachota. Basi ilikuwa tough fulani. Lakini na hizi sasa hivi wale wote hawapo wale. Yeah. Wale wote hawapo na mambo sasa hivi ni mazuri. Buguruni imekuwa na sura mpya. Hapa kama unapakumbuka palikuwa na vibanda vibanda, sasa hivi wamevibomoa, kuna sheli hiyo. Yeah, so ni miongoni mwa maeneo ambayo sisi yametulea sometimes, na wengine wapo ambao wamekulia katika maeneo haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapendeza. Yeah. Kwa hiyo soon as possible na huku Buguruni mambo yataanza kuwa mazuri kuhusiana na mwendo kasi. Yeah. Kama ulivyoweza kuona kipande ambacho kilibaki ndio hicho. Kimeunganisha kati ya Uhuru Road, Mandela Road na Nyerere Road. Yeah, so hapa sasa hivi tuko Mandela.
Tano gera kate meketandika.
Kule tulikoanzia ni Nyerere Road. Hapa sasa hivi tuko Mandela. Aha. Lakini huku tunakoenda ni Uhuru Road. Hapa ndo makutano sasa ya barabara ya Mandela na Uhuru. Ya, unaweza ukaona. So hivi ndivyo mambo yalivyo. Unaona eh? Kwa hiyo hii inaonyesha huku unaenda Ubungo, Matumbi na maeneo mengine ya huku external. Hii hapo inaitwa Mandela. Ukirudi nayo hivi huku unaenda kukutana na barabara ya Nyerere ambako ndo tumeanzia. Ehe. Lakini ukinyosha hii huku ni barabara ya Uhuru. Paredi la Uhuru lilifanyika katika barabara hii hapa 1961. Kwa hiyo kuna zile picha inaonekana Mwalimu Nyerere wamembeba juu juu na nani yake, na kibango kimeandikwa Independence Day 1961. Barabara ya Uhuru ndio hii hapa mpaka Mnazi Mmoja. Yeah, so na huko hapa ndo Buguruni. Kama unavyoweza kuona kume connected hapa. Kwa tunachosubiri ni magari tu ya mwendo kasi, na huko barabara itaendelea kujengwa mpaka external miaka ya mbele. Lakini kwa sasa hapa pameshakuwa connected. So tuenzetu upande huu huku tuweze kuona mambo mengine ambayo yanapatikana. Kwa hiyo hapa ndo Buguruni wakuu, hapa ni maeneo ya Buguruni shule. Yeah, so unaweza ukaona mwenyewe. Yeah. Hapa ni maeneo ya shule ya msingi Buguruni ile, nahisi Malapa inaitwa, sijui inaitwaje? Sio Malapa, sijui inaitwa Buguruni nini hapa. Yeah. Na huku ndio hivi ambavyo kunaonekana. Yeah. So niambie wewe, Buguruni ulifika mwaka gani? Stori za Buguruni zipoje? Ikiwa sasa hivi sura yake ndio inaonekana hivi. Angalia barabara pana kabisa hii hapa. Oya oya.
Kuja kuingia Dar
Mpaka pale napo pamekuwa papana.
unaruhusiwa kuingia mjini tena bila nauli.
So
Unaogopa nini? Bonge la kadeti 10,000 tu hapa kwa Hashim Pasha.
yeah. Mambo ndo yako hivyo. Mambo ndo yako hivyo maeneo haya hapa ya Buguruni. Hii hapa ni shule ya msingi Buguruni yenyewe. Kuna watu wanasema walisoma hapa. Ya, shule yenyewe ndio hii hapa Buguruni, shule ya msingi Buguruni. Kama ulisoma hapo basi ndio hii hapa, na hapa ndo panavyoonekana kwa sasa. Ya, shule ya msingi Buguruni. Hapa ni Buguruni sheli hapa. Sheli yenyewe ndio ile pale. Kule kuna daraja la kuvuka waenda kwa miguu. Ya, huku ndio kuendelea huko na maeneo mengine. Barabara ni pana sasa hivi, imetanuliwa, ina line 6, mbili kwenda mbili kurudi, mbili mwendo kasi. Sio mbaya kwa barabara kama hii ambayo ya katikati imekatiza tu, sio mbaya line 6. Yeah. Kwa hiyo
Karibuni sana ndugu wateja ndani ya JK Kironi Store.
yeah, so hayo ndo mambo yalivyo mitaa hii huku ya Dar es Salaam. Yeah. Na mambo ya taa za usalama zishafungwa. Yaani kinachosubiriwa kwa sasa, to be honest, ni magari. Ya, na protokali zingine ambazo wenyewe watazisema watu wa mamlaka. Watu waanze kuteleza hapa. Ni hatua kubwa, ni hatua kubwa, ingawa kila kitu kinachokuja kinamuumiza mtu mwingine, kwa sababu na watu tushazoea. Ya, tunajua kwamba kweli watu wa daladala labda wanaweza wakapata tabu na namna gani vipi, lakini sasa haina namna, inatakiwa tuvuke, kwa sababu sometimes tunajifananisha na nchi zingine, lakini nchi zingine ndo zishavuka, zipo kwenye hali kama hizi huku za hizi hapa ambazo sisi ndo tunaziendea mwendo kasi metro. Ya, kwa hiyo tunachohitaji ni efficiency, ya ufanisi wa usafirishaji. Kwa hiyo pia vile vile watu wa daladala za kawaida inawezekana wanayo fursa ya kutazamia sasa kuwekeza katika hizi mwendo kasi, na wao na imani watapewa hiyo room ya wao kufanya hili na lile katika kuwekeza katika hizi mwendo kasi. Yeah.
Bana, wacha nikusanue na wewe usipitwe na ofa kabambe.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Kuanzia jinsi zote utazipata kwa shilingi 13,000.
Na hii hapa ndo Buguruni. Na hizi hapa ni kota za NHC, shirika la nyumba kama unazijua.
Shati pamoja na t-shirt za aina zote utazipata kwa shilingi 10,000 tu.
Za hapa Buguruni. Ya, hizi hapa. Kwa kama nilivyowaambia, hii barabara nishawahi kufanya video, lakini kama nilivyowaambia da inabadilika kila siku. Ukitoka, ukirudi mambo yameshabadilika. Ukitoka ukirudi mambo yameshabadilika. Kwa hiyo kitu ambacho leo sana kilikuja kutuleta hapa ni pale ile connection ya Uhuru Mandela na Nyerere. Ya, ambayo wote tumeona ipo well done, tumeona Bakhresa hapa kwa well done. Na maeneo mengine kama hayo hapo. Yeah. Cha msingi wewe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Video ni nyingi zitaendelea kuja kila siku. Mikoani bado tutaendelea kwenda, tumebakiza mikoa 17 kuimaliza Tanzania. Bado tunakusanya nguvu tuanze kusepa tena. Kwa hiyo wewe wala usione tabu kusubscribe kwa sababu kuna video nyingi. Video hapa ni non-stop, kila siku zinatoka. Yeah. Kwa hiyo wewe subscribe, afu mambo mengine tutakutana kwenye comment hapo chini. Ya, hii ni Buguruni wakuu. Rozana. Sasa hivi hapa tumeingia upande wa Rozana. Ya. Kwa nini paliitwa Rozana? Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment kwa nini Buguruni iliitwa Buguruni Rozana. Je, kulikuwa na hoteli, kulikuwa na baa au kulikuwa na nini ambacho kilikuwa kinaitwa hivyo hapo Rozana? Niandikie hapo chini kwenye comment. Na huku nako ni na hapa napo kuna soko ambalo ni very affordable. Soko la Buguruni nao ni miongoni mwa masoko ambayo ni affordable. Kama ulitazama soko la Stilio, basi na Buguruni vile vile ni kama Stilio na kama Manzese. Nikipata muda nitakuja kufanya video katika soko hili hapa la Stilio la Buguruni ili muweze kuona. Yeah. Yeah. So hapa napo hapo napo matunda ni mengi sana kama kawaida. Yeah, so mambo ndo hivyo yalivyo. Hapa ni kituo cha polisi, kule upande wa pili kituo cha polisi Buguruni. Na mambo ndo yapo hivyo. Ya Rozana. Kwa nikikwambia kama Dar es Salaam imebadilika unielewe. Ya.
Pia simu zetu bei ni nafuu. Nakwambia nunua simu kesh.
Hamna foleni kabisa yani.
Unahitaji simu ya mkopo, pitia hapa dukani, tuna ofa nzuri, tunakopesha simu kwa bei nafuu kabisa
Hiki kituo cha mwendo kasi hapa sokoni au Rozana.
au leseni ya udereva.
Ya.
Ukishakuwa na hivyo viambatanishi, unaweza kuchizi kabisa kupata mkopo. Lakini pia kumbuka kwamba tunakopesha kuanzia miezi 3, 6 mpaka miezi 12. Simu za mkopo ziko hapa ndugu yangu. Wewe ambao unahitaji simu ya mkopo, unapita barabarani labda hauna hela ya kutosha kununua smartphone. Simu ya mkopo inapatikana hapa. Sogea hapa. Nasemaje? Nasemaje? Mkopo wa simu ni hapa. Mkopo wa simu unapatikana hapa. Sogea sasa upate simu za kisasa.
Kitu ambacho bado kijapatiwa dawa naweza nikasema kwa Dar es Salaam ni hiki cha wafanyabiashara wa kufanya biashara pembezoni mwa barabara. Hili jambo bado halijapatiwa dawa nzuri sana. Inawezekana kuna sababu nyingi zinazopelekea watu kuweza kupanga katika sidewalk. Lakini masoko yapo, to be honest, masoko yapo. Kuna mtu niliwahi kumuuliza siku moja, rafiki yangu yeye naye nipo naye Kariakoo, japo yeye yuko kule upande wa nguo, nikamuuliza Soko lile linaonekana halijajaa. Kwa nini nyinyi hamtaki kuhamia pale? Jibu alilonipa yeye, of course inawezekana akawa na hoja, lakini na mimi nikamuuliza swali lingine. Yeye alinipa jibu kwamba watu hawataki kuhamia katika soko la Kariakoo kubwa la juu magorofani kwa sababu hakuna mteja ataenda kule, yeye ndo anavyodai.
Tanishi unaweza kukizi kabisa kupata mkopo, lakini pia kumbuka kwamba tunakopesha kuanzia miezi 3, 6 mpaka miezi 12. Simu za mkopo ziko hapa ndugu yangu. Wewe ambao unahitaji simu ya mkopo, unapita barabarani labda
Sasa nikamuuliza swali lingine kwamba eneo gani daa hii nyinyi wote mtatoshea katika soko la chini, wajenge wapi hilo soko ambalo wamachinga wote wa Kariakoo mtatosha mkae chini wote? Jibu hakuna. Maanake nini kinatakiwa kufanyika? Kitu kinachotakiwa kufanyika ni wote kwa pamoja watoke. Watoke waende sokoni. Ya, hamna mtu, yani wasibaki tena barabarani. Wasipobaki maanake hata sisi wateja tutakuwa hatuna jinsi kuzifuata hizo huduma sokoni. Yani hilo ndo jambo ambalo lipo, kwa sababu yale masoko yanajengwa kwa bei kubwa, afu itakuwa ipendezi kama yanakuwa hayafanyaje, hayatumiwi. So nikamwambia hivyo. Hilo mimi ndo wazo langu kwamba wote watu wakubali kuingia sokoni, wote wakubali, asibakie mwingine nje. Basi na raia nao wataingia sokoni kwa sababu vitu wanavyotaka si viko sokoni. Sijajua, labda wewe unawaza nini hapo chini, niandikie. Nini kifanyike? Kwa sababu haya mambo ya kumwaga mwaga chini tena yashapitwa na wakati. Zamani ilikuwa hatuna masoko, sasa hivi masoko tunayo. Kwa nini bado watu wanamwaga chini? Maanake inatakiwa sasa hivi tuachane na mazoea, tufuate sheria. Yaani hamna namna, kwa sababu labda mimi naweza nikasema hivi. Yeah. Lakini unaweza ukaniandikia na wewe unaonaje? Yaani nini tunahitajika kukifanya zaidi ili hilo swala liende kwa lisimuumize yoyote, kila mtu awe katika tunaita zoni ya usalama kati ya serikali, wafanyabiashara na wateja. Yeah. Basi niandikie hapo chini. Leo tuko huku. Unaweza ukaona Buguruni hapo Uhuru Road ishakamilika kabisa na ishafungwa mpaka taa za ulinzi za usalama tunasema. Yeah. Alafu kuna kota hizi hapa zingine, sijui ni kota za nini nazo unaweza ukaniambia hapo, Malapa sijui hizi. Hizi hapa. Yeah. Unaweza mkaniandikia hapo chini. Na kule ndiko tulikotoka kule. Yeah. Barabara ukinyosha moja kwa moja na kupeleka mpaka Kariakoo. Hapo. Kwa hiyo Dar imebadilika. Sikwambie mtu, na kila siku unavyosema una kaa, ukikaa wiki mbili wiki tatu imebadilika, wiki mbili wiki tatu imebadilika. Yeah. Kwa hiyo update zinatakiwa kila siku. Buguruni. Sasa hapa tunakaribia mitaa ya Ilala. Yeah. Ilala. Maana hapa tuko maeneo ya Malapa. Kwa maeneo ya Malapa tunaitafuta Ilala, Bungoni na Ilala zingine. Mwendo kasi. To be honest, watu wa Mbagala wanafaidi sana mwendo kasi, naweza nikasema hivyo. Na mimi sikutegemea kama Mbagala inaweza ikawa ni miongoni mwa maeneo ambayo watu wake wametulia kiasi kile. Yaani sijasikia, labda kama wewe ulisikia, sijasikia rapsha yoyote ile kwa watu wa Mbagala kuhusiana na mwendo kasi. Yaani mwendo kasi imekuwa ni wameipokea kizalendo, wamepokea kwa kuipenda. Yaani kwao mwendo kasi haijawa tu usafiri wa serikali, imekuwa ni usafiri wao. Ya, wanaikubali. Ya. Kwa hiyo sijui, labda kama wewe umesikia mambo mengine tofauti, lakini mimi sijasikia kiukweli. Na Tukiwa wa kweli kwamba mwendokasi kwa mfano asubuhi lazima ijaze sana, kwa sababu watu wengi ndio wanaingia mjini, na kutoka mjini kurudi Mbagala inaweza ikawa tupu kwa sababu watu wako mjini, na jioni vile vile watu wanaenda nyumbani, na kutoka huku Mbagala kuja mjini inakuwa tupu kwa sababu watu wanarudi nyumbani. Lakini bwana, kiukweli kwanza sijawahi ku experience pale gerezani kwamba Mbagala watu wanagombania. Na uzuri mimi na watu wa Mbagala tunatumia barabara moja Kilwa Road, tunaenda kuachana Uhasibu, na waona watu wa Mbagala eh. Kwanza haikai foleni. Kiukweli mwendokasi ya Mbagala kwenye foleni haikai. Yaani ni chini ya dakika moja inakuwa ishavuka kwenye vile vizingiti. Au dakika mbili labda ishavuka. Kwa hiyo ni chap. Hazikimbii sana. Hapa lazima watu tutofautiane. Sio kwamba zinakimbia spidi 120, no. Lakini tu kitu kinachotesa ni foleni. Kwa hiyo zile hazikai kwenye foleni. Kwa hiyo ni jambo zuri sana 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 sana. Mimi binafsi naona ni jambo zuri. Ya, huwezi kupata siti. Kaka. Hatuwezi kusema kila siku utapata siti kwa sababu gari zenyewe zilivyo designiwa sio za watu wote kukaa. Kaka. Kwema kabisa, niambie. Plane, ngoja niangalie usikate, naangalia hapa sasa. Haya, plane, sikiliza sasa. Plane ambayo hiyo 570,000 hiyo ndo ya box. Ndo kubwa. Na 70. 7 plane ya. Hapo used yake 470,000. 570, 570, yani laki laki imetofautiana. Yeah, so hapa ni maeneo ya Malapa kama nilivyokuambia, unaweza ukaona kwa mbele kule City Center mbali, lakini pale kule ni mjini kabisa. Unaweza ukaona magorofa marefu yale kule, pale ni mbali, usione kama ni karibu. Ya, sema ni magorofa ambayo yamejengwa kwa strategic, unaweza ukayaona katika kila upande ambayo wewe utakuwa. Na ukirudi huku ni Buguruni, Malapa na maeneo mengine, Lozana. Ya, hapa tushaingia Ilala sasa. Ya. Kwa hiyo cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bado tafiti zinaonyesha kwamba nikiangalia kwenye dashboard watu wengi mnatazama afu hamsubscribe, hii kidogo inakuwa inakata. Tusubscribe hapo bado kama watu 260 tufikishe subscribe 3000. Kwa hiyo 260 na wewe uwepo hapo. Naona hapo watu wengi mnatazama lakini hamsubscribe. Sasa hiyo kidogo inakuwa design fulani kama za unafiki. Kwa hiyo subscribe ili tupate nguvu ya kuweza kufanya zaidi. Ya, wewe mwenyewe unaona jua la Dar linavyowaka eh. Kwa hiyo mkisubscribe kidogo na lakini ongea hapo chini kwenye comment niambie wewe unataka nini zaidi. Mimi channel nimeitengeneza kwa ajili ya yetu sote tuweze kushare uzuri wa Tanzania na baadaye tuzurule maeneo yote ambayo yanafikika duniani. Kwa hiyo wewe niandikie hapo chini, mimi nitajua na arrange vipi safari hizo ili nikuletee kile kitu ambacho wewe umekisuggest hapo chini. So mimi naitwa Navigator Chinduli, tumalizie maeneo haya hapa ya Malapa.
Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Ya,